Imani yenu ni nguzo kubwa kwetu inayotupelekea kwenye mafanikio makubwa zaidi. Na kwa Diamond Platnumz tunashukuru kwa moyo ulioonyesha katika safari hii, na tunaendelea kuwa mfano wa kuigwa kwa vijana wa Tanzania na dunia nzima. Na wasihi tusonge mbele kwa nia moja, tukijivunia utamaduni wetu na kuendelea kuleta furaha kwa Watanzania wote. Bado tuna safari ndefu mbele. Asante.
Kwanza naomba nitoe shukrani kubwa sana kwa Pepsi kwa kutuweza kushirikiana nasi kwa muda wote huu. La pili, naomba nishukuru sana waandishi wa habari, mmekuwa kipaumbele sana katika kuweza kufanikisha safari yetu ya kimuziki na ya kibiashara pia. Naomba nitumie nafasi hii ya leo, sitaongea sana ila niwape taarifa kwa Diamond anatimiza miaka 15 kwenye muziki na hatuwezi kuacha miaka 15. Okay, hapa unanipata live hapo? Niko vizuri eh? Haya. Diamond alianza safari yake ya kimuziki mwaka 2009. Na maana ukiingia leo hapana, tuna huwezi kuhesabu mwaka ule ule nini. Kwa hiyo ni 15. Huwezi kuanza 2009, anza 2010. Samahani eh? Na mimi sijatoroka shule. Kwa hiyo miaka
Endelea kurekebisha mic tunamchelewa kidogo. Faraz, karibu.
ni vizuri aje naye.
Yeah.
Hapo fresh. 1 2 1 2. Unanipata eh? Asante sana. Yeah, so kama nilivyosema lazima tusherehekee miaka 15. Nakumbuka siku moja tunatoka tunafika airport, tunagonga passport pale na afisa mmoja immigration akamwambia Diamond, akamwambia bwana bro, mimi nakukubali toka niko shule. Pata wewe ile kitendo cha toka niko shule alafu ofisa anakugongea, ilibidi tuangaliane. Bwana kwa nini mwaka gani? Ndio. So nataka kushukuru sana mchango wenu waandishi wa habari, kwa kweli mmeshirikiana nasi katika muda mrefu sana, na napenda kutoa shukrani pia kwa Pepsi, mmekuwa bega kwa bega na sisi kwa muda mrefu, na wazo hili la kufanya show tatu kwa siku moja, amini kwa wiki moja, ndani ya wiki moja, na mmelikubali hili ombi. Nadhani kiukweli hamtupingi tunapokuja kwenye masuala ya Wasafi Festival zote. So naomba jamani munywe Pepsi sana. Pelekeni habari Pepsi zinyweke, ili shughuli yetu hiyo Disemba tunataka kuifanya ikamilike. Hilo tu ndo langu kwa leo. Niko kibiashara zaidi.
Tuna furaha kubwa na tunajivunia sana balozi wetu. Karibu Mr. Diamond Platnumz.
Kwa basi niko sawa. Nashukuru sana kwanza wote kwa kufika. Mara nyingi kila tunapokuwa tuna press ya vitu mbalimbali mnakuja kwa wingi, na nashukuru binafsi. Nashukuru sana Pepsi. Nafanya kazi sasa hivi kuanzia ukisabia kutoka mwaka 2018 mpaka sasa hivi takriban miaka 7. Natoka kwenye kuanza kwetu kufanya kazi, tumekuwa tukifanya kazi kwa mafanikio na mafanikio na mafanikio. Cha kwanza, hii inaonesha nafanya kazi na kampuni iliyokuwa sahihi, kampuni ambayo haiko tu kwa sababu ya kutaka kuchukua hela za wateja, lakini pia inajali utu, najua namna ya kuishi na watu. Ndio maana mpaka sasa hivi tuna miaka imefika 7 tunafanya kazi pamoja. Lakini ukiacha hivyo, pia nashukuru Pepsi kwa kuendelea kuamini katika sanaa. Unajua zamani ilikuwa ngumu makampuni makubwa kama haya kuwaamini wanamuziki, lakini kwa kampuni tena taasisi kama hii ya Pepsi kuamua kumtumia mwanamuziki kuwa balozi wao ni kitu cha heshima kwa tasnia, lakini kitu cha heshima kwenye nchi, kwa sababu inaonyesha kwamba wanamuziki wa kwenye nchi yetu wana thamani, wanapendwa, wanakubalika, wanathaminika.
Lakini pia ni heshima kwa taifa kuonekana kwamba nchi hii haina wanamuziki wa hovyo hovyo tu, kwa sababu najua zamani ilikuwa wanaweza kuchukua mastaa kutoka nchi za nje ndio picha zao zinatumika, lakini sasa hivi tutatumika sisi kutoka hapa Tanzania, maana yake kama wanamuziki, kama industry nzima ya muziki, waandishi wa habari na nchi kwa ujumla, tumefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba chapa zetu za kimuziki zinakuwa zina thamani, zinaweza kushirikiana na taasisi kubwa kama hizi. Lakini pia kuipongeza serikali kwa sababu serikali wameweka mienendo mirahisi au mienendo au miundombinu mizuri inawezesha hivi vitu vyote kukamilika, kwa sababu wasingeweka miundombinu rahisi, pengine ingekuwa tabu kwa sisi kufanya muziki, na hata kama tungefanya muziki tungefanikiwa, wasingeweka pia miundombinu sahihi, pengine ingekuwa tabu kwa kampuni kama Pepsi kuwekeza hapa. Hata kama pia asingeweka miundombinu sahihi, pengine watu kama Pepsi wasingetaka kushirikiana na sisi. Kwa hiyo inakuwa vinategemeana, tasnia ya muziki, Pepsi kama Pepsi wenyewe moyo wako kufanya kazi vizuri Tanzania, kushirikiana na wasanii wa Tanzania, lakini serikali kutengeneza partnership kutokana na namna wanavyoendesha nchi hii. Lakini niwashukuru waandishi, meneja yangu hapa, kwa nawashukuru waandishi. Washukuru kwa sababu mna play part kubwa sana katika mafanikio ya maisha yetu. Wengine tunakutana katika mambo tofauti tofauti, wakati mwingine tunasemana, wakati mwingine tunasifiana, lakini vyote hivyo ndivyo vinajenga brand, vyote vinafaa, vinatukuza, vyote vinasababisha sisi tunapata nafasi kama hizi. Niwaahidi Pepsi kwamba tutazidi kushirikiana, tutazidi kufanya vizuri na unajua wakati naanza kushirikiana na Pepsi, of course watu wote mkianza kupatana nao unaona ile passion yao kwamba yani tutafanya kitu cha hatari. Lakini toka tushirikiane mpaka leo tunafanya vitu vikubwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Tanzania ukisema soda unataja Pepsi. Zingine zinaweza katokea katika namba 5, kwa namba 6, namba 7, sijui hata namba ngapi, lakini ukisema soda kwanza Pepsi. Kitu cha heshima changu mimi pia kimeniongezea value kuonesha kwamba nikishirikiana na bidhaa yote inafanya vizuri. Lakini haya yote yasingewezekana pasipo waandishi wa habari kuweza kuwa mna promote, kuweza kuwa mnatubeba katika mambo tofauti tofauti. So mwaka mwingine tena wa vitu vingi tunawaletea kutoka Pepsi. Tuendelee kunywa bidhaa zetu za Pepsi. Kuna Pepsi, kuna Mirinda, hapo bwana kuna 7 Up. Tunaomba muendelee kusupport mnapo. Tunawashukuru sana kwa kutokuwa na maswali.
Karibu.
Ulitueleza kwamba mna mpango wa kufungua media katika nchi za Kiarabu. Hili swala nalileta moja kwa moja kwa uongozi hapo, labda Diamond anaweza kutusaidia kwamba ule mpango umefikia wapi mpaka sasa hivi. Tumeona kimya mpaka sasa hivi, hatuoni kwamba kufunguliwa kwa kituo cha Wasafi TV nadhani au Radio katika nchi za Kiarabu.
Yani taala siko kila umesikia. Hiyo sikumbuki.
Alikuletea Mkubwa Fella kuna kipindi tulikutana.
Sasa unajua kama vijana tunakuwa tuna ndoto ya kufanya vitu vingi. Kwa kama Mkubwa Fella zungumza, pengine bado lipo kwenye mchakato hujakamilisha. Unajua Mwenyezi Mungu naye panga na Mungu naye ndo anaamua. Kwa inawezekana bado mipango tu haijakuwa matumizi bado.
Sawa, swali langu la mwisho kwa Diamond Platnumz, tumeona ukiwa unafanya vizuri sana katika industry ya movie, ukizungumzia Famous, Young and Rich. Yeah.
Sorry,
Pengine
Young African famous.
okay, fine.
Sorry.
Tutegemee kwamba kwa hapa nchini Tanzania kuna viwanda vingi vya watu ambao wanazalisha filamu nchini. Je, wanaweza kufungua milango kwa wewe kushiriki katika filamu za ndani hapa nchini? Tutegemee hivyo. Lakini addition question ni kwamba kipindi cha nyuma nakumbuka wakati Diamond ndo unaanza, ulikuwa una plani ya kutoa filamu pamoja na Wema Sepetu. Ile filamu ilifahamika kwa jina la Temptation, Labda tutegemee kwamba kwa sababu Diamond umerudi sasa kwenye filamu, tutegemee kwamba ile filamu itaweza kushutiwa kati yako wewe na Wema. Nimaliza.
Nakushukuru. Unajua licha ya kwamba wacheza filamu wetu wa Tanzania wanafanya vizuri sana, lakini kidogo bado soko letu lina changamoto kwenye upande wa kifedha Tanzania. Ndio maana utaona kumekuwa kuna tamthilia nyingi ndio zinafanya vizuri katika vingamuzi mbalimbali, lakini nadhani bado kidogo kuna stability haijakaa katika movies za moja moja. Kwa hiyo maombi yangu na shauku yangu watu waendelee kuwekeza katika movies, isiwe tu kwenye tamthilia. Tamthilia zinafanya vizuri sana, ukiangalia sana tamthilia zote zinakuwa za kwenye vingamuzi tofauti tofauti. Sasa hawa ndugu zetu hawa Bongo Movie wanafanya kazi vizuri sana, mimi nawaheshimu sana, nawaombea na naomba wawekezaji wawekeze fedha ili ziweze kufanyika movies pia moja moja, sababu hapa inapokuwa hapo sasa soko linakuwa lina mkwanja, kwa hiyo ni rahisi zaidi mtu kufanya kitu.
Labda niongezee hapo. Naomba kitu kimoja tu tuelewane. Unapoona makampuni yanatoa ushirikiano mkubwa sana kwenye sanaa, je, kama waandishi wa habari naomba.
Kwako Diamond, unahisi lebo za Tanzania zinakosea wapi mpaka baadhi ya wasanii wengine wakitoka kwenye lebo wanashindwa ku maintain status yao? Kwa mfano juzi tumeona Ibra na Harmonize walivyokuwa wakitupiana maneno mtandaoni na wewe ukaweka ngoma ya Ibra copy and paste. Ile ilikuwa na maana gani kwanza kwako, au ulikuwa unatamani uzungumze chochote kwenye ile situation?
Kwenye lebo hapo, unajua kila lebo ina mipango yake na mikakati yake kwenye kuwafanya wasanii wao, na hauwezi kuhukumu wala kulaumu lebo yoyote kuhusiana na wasanii wao wanapoendesha. Lakini sisi kama Wasafi tunapomsaini mtu, tamanio, especially kwa mimi, tamanio langu ni yule mtu afanye vizuri. Akifanya vizuri yeye, kwangu mimi inatengeneza heshima kubwa sana. Kila mtu nimemsaini msanii afu msanii akafanya kwa mkubwa, kwangu mimi ni heshima kubwa kuliko hata hela ninayoingiza yule msanii labda katika shughuli za kila siku. Kwa hiyo tunawekeza nguvu, akili, mawazo. Inaonekana tu kama msanii, lakini nyuma wasanii label tunakuwa tunaweka the way mtu anapomwekea brand yako mbele. Kama mimi nadhani wengi wao wana mifano, nataka shughuli zangu, page yangu inaweza kubadilika kwa page kama ya msanii, kunyanyua mtu kutoka sehemu fulani kufika sehemu fulani. Sasa sisi tumepata bahati moja ambayo namshukuru Mwenyezi Mungu, katika kila msanii ambaye tumemtambulisha kwa kazi tuliyoifanya, kushirikiana na yeye, waandishi wa habari na mashabiki, watu wamempokea vizuri, anafanya vizuri, na kwa bahati pia nzuri wasanii.